Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM, na miongoni mwa habari tulizo nazo ni pamoja na Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Kabudi amewataka waendesha mashtaka wa serikali wanaosimamia kesi za wanyamapori kufanya kazi kwa maslahi mapana ya taifa. Wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama machinga mkoani Mbeya wameiomba serikali kuwaboreshea maeneo yao ya kufanyia biashara. Serikali ya Zimbabwe imetangaza kuwa wafanyakazi wa umma ambao hawajachanja hawataruhusiwa kuingia ofisini. Tunaanza na habari za kitaifa na baada ya hapo habari za kimataifa. Mimi ni David Rwekiza Rwenyagira. Iringa. Timu ya madaktari bingwa wa magonjwa mbalimbali ya binadamu kutoka hospitali ya Benjamin Mkapa kanda ya kati Dodoma wameanza kutoa huduma na ushauri wa kitabibu kwa wagonjwa wa moyo, wakina mama pamoja na wazazi, mifupa, koo na masikio mkoani Iringa. Akitoa taarifa ya ujio wa madaktari bingwa hao, mkurugenzi wa utafiti na mafunzo lakini pia ubunifu kutoka hospitali ya kanda ya kati Benjamin Mkapa, Monica Kesi, amesema wanatarajia kuwahudumia wagonjwa 800 na kufanya upasuaji kwa zaidi ya watu 100. Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Iringa Queen Sendiga amesema ujio wa madaktari hao ndani ya mkoa wa Iringa ni imani yake kuwa msaada wa kitabibu utatolewa zaidi kwa wagonjwa na watapatiwa huduma ya uhakika. Timu ya madaktari bingwa kutoka hospitali ya Benjamin Mkapa watatoa huduma ya magonjwa mbalimbali ndani ya mkoa wa Iringa kwa muda wa siku 7. Morogoro. Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi amewataka waendesha mashtaka wa serikali wanaosimamia kesi za wanyamapori na misitu nchini kufanya kazi kwa kutanguliza maslahi mapana ya taifa mbele ili kukomesha kabisa vitendo vya ujangili na uharibifu wa misitu iliyotengwa kisheria. Waziri Kabudi amesema hayo mjini Morogoro wakati akifungua mafunzo ya waendesha mashtaka kutoka Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA, Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori TAWA na Wakala wa Usimamizi wa Misitu Tanzania TFS pamoja na kikosi maalum cha kupambana na ujangili nchini. Mbeya. Wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama machinga mkoani Mbeya wameiomba serikali kuwaboreshea maeneo ya kufanya biashara zao kabla ya kuwatoa katika maeneo waliopo hivi sasa. Wamachinga hao wamesema kuwa sasa maeneo wanayotakiwa kufanya biashara ni maeneo ya uwanja wa machinga ulioko uwanja wa ndege zamani, ambapo wamesema kwa sasa ni sehemu ambayo haina mzunguko wa watu. Itakumbukwa kwamba Septemba 24 mwaka huu, mkuu wa wilaya Mbeya Dr. Rashidi Chuachua alitoa siku 14 kwa wafanyabiashara hao wanaofanya kazi katika maeneo yasiyo rasmi kuondoka. Dar es Salaam. Aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili waliohukumiwa jela miaka 30 kwa makosa ya uhalifu wa makundi pamoja na wizi wa kimakundi, huku wakikabiliwa na kesi nyingine ya uhujumu uchumi. Watu wengi walikuwa na mawazo kwamba huenda angekwenda na vazi la magereza kwa ajili ya kusikiliza kesi hiyo, lakini hali ilikuwa ni tofauti na ilivyotarajiwa. Geita. Wananchi wa kijiji cha Kenengere kata ya Dukandwe wilayani Mbongwe mkoani Geita wamelalamikia diwani wa kata hiyo pamoja na mwenyekiti wa kijiji hicho kwa kuwachangisha mchango wa shilingi 30,000 kila kaya bila ya kushirikiana nao juu ya ujio wa madhumuni la kuanzishwa kwa mchango huo kwa kila kaya. Akizungumza mbele ya mbunge wa jimbo hilo la Mbongwe Nicodemus Maganga katika mkutano wa hadhara uliofanyika kijijini hapo, ikiwa ni mwendelezo wa kusikiliza kero na changamoto za wananchi wa majimbo hilo, wamesema wameshtukia tu wanafatwa na kila kaya kuchangishwa kwa lazima mchango huo. Akijibu malalamiko hayo kutoka kwa wananchi wa kijiji hicho, diwani wa kata hiyo ya Dukandwe Joseph Charles amedai kwamba baada ya kukaa kikao cha ndani walituma baadhi ya wajumbe wafikishe ujumbe kwa wananchi wa kijiji hicho pamoja na yeye mwenyewe kutoa taarifa katika baadhi ya kata. Mwanza. Serikali imezitaka taasisi za fedha nchini kufungua fursa ya mikopo ya riba nafuu kwa wanawake ili waweze kuwakwamua kiuchumi na kukuza pato la taifa. Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Dr. Angelina Mabula ametoa rai hiyo jijini Mwanza wakati akifungua kongamano la wanawake la kujadili nafasi ya mwanamke katika kukuza uchumi wa taifa lililoandaliwa na Benki ya Biashara ya Tanzania. Kaimu afisa mtendaji mkuu wa benki hiyo nchini Moses Manyata amesema kwamba kutokana na maelekezo hayo ya serikali, benki hiyo imetoa fursa ya mikopo mbalimbali ikiwemo vikundi na mikopo ya kina mama pamoja na mikopo ya biashara kwa wafanyabiashara wakati na wakubwa. Zaidi ya wanawake 400 wameshiriki katika kongamano hilo lenye lengo la kuwapatia fikra chanya za kibiashara zitakazowawezesha kujikwamua kiuchumi kupitia fursa za mikopo zinazotolewa na benki hiyo ya biashara Tanzania. Unaendelea kusikiliza habari kutoka Wasafi FM. Zifuatazo sasa ni habari za mataifa mbalimbali. Harare. Serikali ya Zimbabwe imetangaza kuwa wafanyakazi wa sekta ya umma ambao hawajachanja chanjo ya Uviko 19 hawataruhusiwa kuingia ofisini na hivyo hawatalipwa mshahara. Serikali ya Rais Emmerson Mnangagwa inajaribu kuhamasisha watu wengi zaidi kupata chanjo ili kupambana na janga hilo nchini humo. Na hiyo ni nchi ambayo iko miongoni mwa nchi za kwanza kabisa barani Afrika kutoa chanjo ya COVID-19, lakini ni chini ya watu milioni 2.5 kati ya watu wake wote milioni 15 ndio wamepata chanjo kamili. Mamlaka zinasema kwamba zinataka kuchanja angalau asilimia 60 ya watu wake hadi kufikia mwishoni mwa mwaka huu ili kujenga kinga ya jamii. Tehran. Mkuu wa idara ya mahakama nchini Iran anasema kuwa Jamhuri ya Kiislamu inawafuatilia na kuadhibu wale wote waliohusika katika mauaji ya kigaidi ya kamanda Luteni Jenerali Qasim Soleimani. Ghulam Hussein anashikilia mauaji ya kigaidi yaliyofanywa na Marekani pamoja na utawala wa Israel dhidi ya kamanda Qasem Soleimani na wanasayansi kadhaa wa Irani, pamoja na kusema kuwa wapiganaji wa mauaji yaliyotekelezwa walishiriki au kusaidia mauaji hayo kwa njia moja ama nyingine, wanapashwa kufutiliwa ipasavyo na wafuatiliwe, na Tehran haitaruhusu damu za wanadamu hao wasio na hatia zipotee bure. Amesema kuwa Waisrael pamoja na wengine wao wanaendelea kufanya jinai dhidi ya binadamu katika maeneo mbalimbali dunia, na wamewataka Waislamu kuwa macho na wasihadaiwe na njama za maadui zao kutaka kuzusha mifarakano ndani ya umma wa Kiislamu. Na Washington. Video iliyosambazwa katika mitandao ya kijamii inayomwonyesha Rais Joe Biden wa Marekani na mkewe wakiondoka katika mgahawa katika mji mkuu wa Washington DC bila ya kuvaa barakoa imezusha zogo na mjadala mkubwa nchini Marekani. Kitendo hicho cha Biden na mkewe Jill Biden cha kwenda katika maeneo ya umma bila ya kuvaa barakoa kimeibua mjadala mkubwa baina ya Wamarekani licha ya kiongozi huyo kusisitiza mara kwa mara kwamba raia wote wanalazimika kuwa na barakoa katika maeneo ya umma katika harakati za kupambana na maambukizi ya kirusi cha korona. Video hiyo inamuonyesha Biden na Jill Biden wakitoka nje ya mgahawa wa Kiitaliano mjini Washington bila ya kuvaa barakoa. Mwisho wa habari kutoka Wasafi FM. Taarifa nyingine ya habari itakujia saa 6 kamili mchana. Mimi ni David Rwekiza Rwenyagira, nikutakie asubuhi njema.
Waalaikum salama.
Salamu alaikum stars, salamu alaikum stars, salamu alaikum stars, salamu alaikum. Mwaka huu Wasafi wanataka kusema na wewe mwaka huu, Good morning, nataka kuamka na wewe mwaka huu, Kwa michezo hodari ni sports arena, mwaka huu, mashamshamu inafanya washindwe kuhema, mwaka huu. Na the switch switchiwe milele na milele, kwenye mgahawa unogewe milele na milele, sports court ikifika, Teke teke washamba mahakama michezo ikifika, teke teke washamba kule. Salamu alaikum stars, salamu alaikum stars, salamu alaikum stars, salamu alaikum stars.
Wasafi FM.
88.9 Dar es Salaam mnatupata 97.3. Watu wa Mbeya mnasemaje? 94.5. Arusha mnasemaje? 104.1. Dodoma mnatupata? Hii ndo Wasafi FM. Wasafi FM. Sikiza Wasafi FM.
FM.
Kuna siku mtatuacha. Hamtuache. Kuna mtu anatuweza? Hawatuwezi, eh?
Wasafi FM. 88.9 Wasafi FM.
104.5, 104.5 Wasafi FM.